Wakazi wa vijiji vya Madilu, Ilawa na Ilininda vinavyounda kata ya Madilu wilayani Ludewa mkoani Njombe wameiomba serikali kuwasaidia kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya ambacho kimejengwa kwa nguvu zao baada ya kuchangishana kiasi cha shilingi 10,000 kila mwaka kwa zaidi ya miaka 20 ili kuokoa maisha ya kina mama wajawazito na wagonjwa wenye hali mbaya. Wamesema wamekutana na vifo vingi, hususan wakina mama wajawazito wamekuwa wakijifungulia njiani wakati wakifuata matibabu umbali wa kilomita 17, pamoja na hali mbaya ya miundombinu ya barabara ambayo haipitiki vizuri na vyombo vya moto.
Kilomita 19 kadri nilivyosema, lakini sasa kufika njiani uchungu umezidi, inabidi ajifungulie porini. Kuna bahati nzuri wengine wanapona, lakini walio wengi huwa wanafia njiani.
Wanapokuwa wameenda zahanati wanakuwa wako karibu na muda wa kujifungua. Ikishindikana pale wanaondoka na kujifungulia njiani. Utapakia mama mjamzito kwenye boda wakati njia ya mkato ipo hapo. Mimi naomba msaada huo.
Kituo cha afya mpaka saa hizi kinakata zaidi ya miaka 20, wananchi hatukioni kituo cha afya kama kinaendelea. Lakini Mheshimiwa Kamonga kwa kweli kandamiza sana kwenye kituo cha afya.
Akijibu swali kwa nini serikali haitaki kuunga mkono jitihada za wananchi wa kata hiyo, mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga amesema serikali imeona ukubwa wa tatizo hilo na kisha kutoa milioni 500 kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya na kisha kumtaka meneja TARURA wilayani humo kurekebisha barabara ya Madilu Lugarawa ili kuokoa maisha ya wajawazito.
Waziri amesema ile taarifa ikimfikia mezani, kama kuna mtu yeyote amekula hata shilingi 100 ya mwananchi hatakuwepo kazini. Na ya pili ameniahidi kwamba italetwa fedha milioni 500 bajeti hii. Wakina mama hawa wanaohangaika kutafuta watoto kwa tabu, wanateseka. Ukiwa na kituo cha afya hapa Madilu kimekamilika, watanunua watoto hapa hapa. Maana mimi mamangu akija na mdogo wangu alikuwa ananiambia ametoka kumnunua.
Kuhusu barabara mbovu inayodaiwa kusababisha vifo vya wagonjwa wengi hususan wajawazito, meneja wa TARURA wilaya Ludewa Mhandisi Butene Jilala anasema serikali imeshatoa milioni 150 na tayari mkandarasi yupo kazini.
Zaidi ya nusu ya barabara ile ilikuwa ni mbovu. Kuna mkandarasi ambaye anaendelea sasa, ambapo mheshimiwa mbunge kapambana alikopambana zikapatikana milioni 150, ambapo tunaipanua barabara na kuweka changarawe.